Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii simulizi inaitwa Mchuma Janga Hula Na Wakwao, sehemu ya 33. Sehemu ya 32 tulipoishia, tulimuona huyu mwanamke wa kuitwa Askari Roida akiwa amefika moja kwa moja sehemu ile ya hospitali na kukutana na Dr. Rwechungura Mganyizi ambaye ni mchumba wake na Doris. Baada ya kumuona akaanza kushangaa. Alipewa taarifa kwamba mtoto wa Bwana Wavuti, yaani Filomena, amebaki na Bwana Wavuti kule kule nyumbani. Sasa anashangaa, anaona Askari Roida anafungua mlango wa gari na kutoka nje ya gari, na hatimaye akaona ameshikilia mtoto, na mtoto huyo si mwingine ni huyo Filomena ambaye ameambiwa kwamba yuko nyumbani. Pia tukaona baada ya kukaribishwa pale, akampatia dokta mtoto, akaenda kukalishwa kule katika chumba cha reception, yaani mapokezi. Hatimaye Askari Roida akaenda moja kwa moja hadi hodini na kumkuta Askari Chacha akiwa amekaa pamoja na Doris wakiwa wanapewa maelekezo juu ya wagonjwa waliowaleta. Lakini Askari Roida akamhitaji Askari Chacha watoke nje ili aweze kwenda kumwambia jambo. Baada ya kutoka nje, Doris pamoja na Rwechungura wakawa wamebaki wamekaa pamoja hapo. Baada ya kufika saa 2 kamili usiku ndipo Bizanura Kabindi alirejewa na fahamu zake na hatimaye akaanza kuwahoji walivyomwambia. Hapo ndipo ambapo alianza kukaa na kuanza kutafakari akiwa yeye mwenyewe akiwa anajifikiria. Kama endapo takuwa hauja subscribe chaneli hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Pia chini ya video hii kuna kitufe chenye rangi nyekundu na alama ya kengele. Unaweza ukagusa hiyo alama ya kengele moja kwa moja ukawa umesubscribe na kuweza kupata simulizi hizi pamoja na makala mbalimbali ambavyo vinaendelea katika chaneli hii. Sasa karibu tuendelee kuipata simulizi yetu sehemu ya 33 ya simulizi hii inayoitwa Mchuma Janga Hula Na Wakwao. Inaonekana haya mawazo mazito ambayo nayoyaendekeza kweli, shemeji alichokizungumza yawezekana kweli yakanitoa dunia. Inatakiwa nikae chini nitafakari. Muda mwingine sio kuruhusu kila kitu kiweze kunishtua. Vitu vingine sio vya kuruhusu. Nitakuja
Kutoweka duniani wakati muda wangu bado, na mtoto wangu Filomena bado ananitegemea. Inatakiwa niwe najizuia muda mwingine. Na madawa yalivyokuwa makali sasa, mpaka ninahisi baridi. Jamani, hapana kwa kweli.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Bi Zanura Kabindi moja kwa moja alihitaji kusimama, lakini kwa vile alikuwa ameshatolewa mitambo yote, basi alisimama akaanza kujinyoosha. Hatimaye akaamua kutoka kabisa eneo la kitanda na akaelekea pale kwenye makochi ambapo wanapoendelea kuzungumza Dr. Rwechungura pamoja na Doris.
Shoga, nasikia mko tu kwenye story. Nimepata taarifa kwamba nimekuja na baba mkwe. Shem, kwani baba mkwe anaendeleaje?
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo Bi Zanura Kabindi, hapo ndipo ambapo Rwechungura alishtuka na hatimaye akazungumza huku akisema,
Aisei, umenikumbusha kweli, ngoja kwanza niende nikaangalie.
Hapo ndipo ambapo alichomoka haraka haraka na kwenda kuingia katika odi ile ambayo amelazwa mzee Kashero. Kwa nini hakuwa amekumbuka hata kidogo? Kwa sababu alijichanganya, kajikuta mapenzi yamemtawala zaidi, kuwa karibu sana na Doris badala ya kufanya kazi yake. Na baada ya kwenda kumwangalia moja kwa moja ndipo ambapo alipoitwa Nesi Salome ili aweze kuja kuangalia vitu vingine kama vinaweza vikawezekana, kutafuta namna ya kuweza kumzindua, yaani arejewe na fahamu zake. Baada ya kufika pale, Salome baada ya kuitwa alikuja na kuangalia, akapima kiwango cha presha kimebaki kiasi gani, na hatimaye baada ya kupima kuangalia kama endapo moyo unaweza ukawa unapiga au umesimama, Nesi Salome alishangazwa, akakuta moyo wa mzee Kashero umeshasimama. Kwa hiyo amepoteza maisha. Hakutaka kuzungumza hapo hapo, alikaa kimya kwa sababu alijua endapo atamwambia Dr. Rwechungura moja kwa moja ataenda kuwaambia hawa waliokaa pale na kule waliokaa katika ile odi nyingine ambaye ni Doris pamoja na Bi Zanura Kabindi. Kwa hiyo akaogopa moja kwa moja endapo atamwambia na akaenda kumwambia Doris, Doris hatonyamaza, atamwambia rafiki yake kipenzi Bi Zanura Kabindi. Sasa atakapomwambia Zanura, manake atakuwa ameleta changamoto nyingine, yawezekana hata Zanura naye pia wakampoteza. Kilichofanyika, alitoka nje ya odi bila kuzungumza chochote. Dr. Rwechungura akaanza kumhoji Nesi Salome kwa nini anaondoka pasina kumwambia chochote, lakini akamwambia hapana, ngoja utaelewa baadaye. Baada ya kufika pale reception, akaanza kutafuta namba za wale ambao wamewaleta wagonjwa, Namba ya kwanza ambayo aliyopewa ilikuwa ni ya yule dereva ambaye aliendesha kuwatoa kule alikowatoa mpaka kuwafikisha hapo hospitali, na si mwingine bali ni askari Chacha. Akampigia simu askari Chacha, akaondoka mpaka nje, akajaribu kumuuliza kwamba yuko sehemu gani. Ndipo ambapo alimwambia kwamba kutokana na kazi za kiaskari, maanake kuna tukio ambalo lilikuwa limetokea, kwa hiyo aliamua kutoka pale na kuja kulifuatilia. Kwa hiyo hayupo eneo la hospitali, ameshatoka kabisa na askari Roida wapo kituo cha polisi. Kwa hiyo kuna jambo ambalo wanalifuatilia pale. Baada ya kuzungumza masuala kama hayo, Nesi Salome alianza kuzungumza na askari Chacha huku akisema,
Jamani, kokote pale ulipo unahitajika, na inahitajika uje haraka sana iwezekanavyo, haraka sana, kwa sababu kuna kitu ambacho kimetokea hapa sijakielewa elewa. Naomba kwanza uje ili tuweze kujua ni namna gani ambavyo tunaweza tukafanya, kwa sababu mimi hapa nikiwa mimi mwenyewe peke yangu sitaweza. Nakuomba tu uje, kuna kitu ambacho yani sijakielewa kweli, sijakielewa.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo Nesi Salome, manake moja kwa moja hiyo kazi ambayo waliokuwa wakiifanya ya kumfuatilia huyo mhalifu ambaye alikuwa ametoka kuiba mahindi shambani kwa jirani yake, ikabidi hiyo kesi aachiwe Roida. Askari Roida ndo abaki nayo. Yeye akachukua gari lake na kuanza kuchomoka tena kama vile hana akili kuichomoa, yani kama gari inaendeshwa na mwanajeshi mpaka inakaribia na kupaa. Baada ya dakika chache akafika eneo hilo ambalo aliloagizwa afike. Baada ya kufika pale hospitali, akafungua mlango wa gari na kuchomoka ndani ya gari mpaka nje. Hatimaye akakimbilia moja kwa moja mpaka eneo la reception, yaani mapokezi, na kumkuta mtoto Filomena akiwa anacheza cheza, muda mwingine analia, muda mwingine anacheza. Yaani amekuwa kama mtoto ambaye katelekezwa, ambaye hana mtu wa kuweza kumwangalia. Na kutokana na kwamba manesi karibia wengi walikuwa bize na madaktari, kwa hiyo mtoto alikuwa amekaa peke yake pamoja na wale wagonjwa wenye magonjwa madogo madogo ambayo wanakuja wanapewa dawa na kurudi. Hao ndio ambao kidogo walikuwa wanampa faraja mtoto huyu Filomena, kwa sababu akiwaona wakijaribu kama kumchezesha kidogo alikuwa ananyamaza na kuendelea kucheza, lakini wasipomchezesha manake analia. Akijitokeza mtu mwingine akimuona, akikaa karibu naye ananyamaza. Hapo ndipo ambapo baada ya kufika pale alianza kuulizia kwa wale madokta ambao wamewakuta wakiwa wanaelekea kwenye odi zao, lakini wakiwa wamebeba vifaa. Kabla hajaingia odini, basi anamdaka moja kwa moja na kuanza kuzungumza naye. Ndipo ambapo alipomwambia kwamba Nesi Salome anaweza kumpata wapi. Hatimaye akaelekezwa na akaenda mpaka kwa Nesi Salome, na hatimaye akaanza kuzungumza naye huku akisema, Ehe, sasa unaweza ukanielekeza, kwa sababu mambo yameshakuwa magumu. Kuna kitu gani ambacho kimejitokeza? Kwa sababu mimi nimetoka kule, kuna kitu ambacho nilichokuwa naendelea kukifuatilia. Sasa nilivyosikia tena kuna vitu mbalimbali vimetokea na ukaniambia ni kitu ambacho wewe huwezi ukakielezea. Ukiwa wewe mwenyewe peke yako huyawezi. Ni mambo gani? Mimi nataka kuyajua mura. Nesi Salome akazungumza huku akisema,
Yaani kwa haya yaliyotokea, naomba sijui ili jambo sijui tunaliwekaje ili iweze kukaa sawa, maana hapa mimi sielewi. Nikwambie tu kwamba mzee Kashiru nimempima na nikagundua kwamba tayari moyo wake umesimama. Ndo hivyo, moyo wake umesimama. Kwa hiyo kwa hali tu ya kawaida tunaweza tukasema tayari amepoteza maisha. Sasa nawaza nitaanzaje kuambia wale wadada wawili, nitawaambia vipi wakati mmoja wao ana matatizo?
Hapo sasa mambo yamekuwa mazito. Hapa mambo yamekuwa mazito. Nilifikiri kwamba yatakuwa madogo, sasa yamekuwa mazito. Kule kesi nimeacha ambayo haijaisha, yani ni kama vile ndo kwanza imekuwa mbichi, lakini nimemwachia mwanamke. Najua pengine labda ataweza kwenda kuambia wale wengine, maaskari wataisimamia. Sasa hili nalo tena, namna ya kwenda kumwambia bwana Wavuti nitaanzaje?
Sasa kwa hali kama hiyo, hata mimi mwenyewe sielewi nikusaidieje, sielewi nikusaidieje kabisa. Sasa tutawajuza vipi? Na tukimwambia mmoja, mfano kama nikimwambia Dr. Rwechungura, ataenda moja kwa moja kumwambia mchumba wake Doris. Sasa inaweza ikaleta shida. Tunafanyaje hapa?
Hapa sikiliza, kwa vile umeshaniambia mimi, itabidi kwanza, kutokana na kwamba kwani yule Zanura siwezi nikampeleka nyumbani ili aende akakutane na mume wake, kama endapo atakuwa amepata uponyaji, sini bora nimpeleke nyumbani. Haya mambo mengine nibaki na yashughulikie.
Sikiliza, hata kama utampeleka nyumbani bado itakuwa haisaidii. Kwa sababu gani? Mimi ambacho ninachokiogopa ni kitu kimoja. Hata kama utampeleka nyumbani, akija kupata taarifa, si ataanguka tena na pressure. Sasa mambo yatakuwa ni magumu. Wewe niambia hapa tunafanya nini?
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Salome, Askari Chacha alianza kuwa na mawazo mazito sana, akiwa hajui ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya ili aweze kuwafikishia taarifa. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 33 ya simulizi hii Mchuma Janga Hula Na Wakwao imeishia hapa. Tumemuona baada ya kuwa amekaa sawa, Bi Zanura Kabindi akahitaji kusimama kwa vile mitambo yote walikuwa wameshamuondolea, yani zile mashine mashine pamoja na haya madrip wameshamtolea, akahitaji kusimama na akasimama na kujinyosha. Baadaye akaamua kutoka eneo la kitanda na kuelekea katika makochi ambapo wanazungumza wakiwa wamekaa Dr. Rwechungura pamoja na kipenzi chake Doris. Alivyofika pale akaanza kukumbushia kuhusiana na baba mkwe wake, kwa sababu alipata taarifa kwamba walikuja wakiwa wawili. Hatimaye mbona anajiona yuko peke yake? Hapo ndipo ambapo aliposhtuka Dr. Rwechungura moja kwa moja na kukimbilia katika wodi nyingine kule. Sasa kutokana na kwamba yeye hana vipimo vya kuweza kupima moyo unaendaje, ikabidi amwambie Nesi Salome aje kupima, na baada ya kupima akakuta moyo wa mzee Kashero umeshasimama. Maana yake inamaanisha kwamba amekata kauli, yaani ameondoka duniani. Hapo ndipo ambapo kitete kilimkamata Nesi Salome na kuanza kupiga simu kwa askari Chacha. Askari Chacha ambaye aliyokuwa na askari Roida wakiwa wanafuatilia kesi ya jamaa mmoja ambaye amemuibia mahindi mwenzake shambani, yaani jirani kamuibia jirani, wako wanaendelea kusovu hiyo kesi. Alafu huku janga kama hilo likawa limetokea na amepigiwa simu kwamba kuna matatizo. Anafika pale ndo wanaanza kujadiliana Nesi Salome pamoja na askari Chacha namna jinsi ambavyo wanaweza wakawafikishia Doris, Bizanura Kabindi pamoja na Bwana Wavuti wazipokee hizi taarifa. Je, watazipokea namna gani? Kama endapo utakuwa hujasubscribe channel yetu inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Unaweza ukaigusa hiyo kengele, hicho kitufe moja kwa moja ukawa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ukawa wa kwanza kuwa unapokea makala pamoja na simulizi mbalimbali ambazo zinakuwa zikiwekwa hapa katika kituo hiki. Nikuage niseme kwa heri kwa sasa, mpaka hapo tena tutakapokutana katika sehemu yetu ya 34 ya simulizi hii iitwayo Mchuma Janga Hula Na Wakwao. Kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.